Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika kwa mchakato huu. Utahitaji Thermomix TM6, zana za kufunga na mwongozo huu wa hatua kwa hatua. Kabla ya kuanza, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako ili kubaini kama kweli unahitaji kubadilisha mfumo wa kufunga. Hii inaweza kukusaidia kuokoa muda na gharama za ukarabati. Hatua ya moja, zima Thermomix TM6. Hakikisha umetoa vifaa vyote kutoka kwenye umeme kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha mfumo wa kufunga. Hatua ya mbili, ondoa sehemu za nje. Tumia zana zako kufungua screws zinazoshikilia sehemu za nje. Fanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu sehemu hizo. Hatua ya tatu, fikia mfumo wa kufunga. Mara baada ya kuondoa sehemu za nje, utaweza kuona mfumo wa kufunga. Angalia kama kuna alama yoyote ya uvaaji au uharibifu. Hatua ya nne, ondoa mfumo wa zamani. Tumia zana zinazofaa kuondoa mfumo wa kufunga wa zamani. Hakikisha hufanyi majeraha kwenye sehemu zingine za kifaa. Hatua ya tano, pata mfumo mpya wa kufunga. Unapokamilisha kuondoa mfumo wa zamani, chukua mfumo mpya wa kufunga. Hakikisha umechagua mfumo unaofaa kwa Thermomix TM6 yako. Hatua ya sita, huweka mfumo mpya. Weka mfumo mpya wa kufunga mahala pake. Hakikisha umeufunga vizuri ili usiingie kwenye matatizo wakati wa matumizi. Hatua ya saba, funga sehemu za nje. Mara baada ya kufunga mfumo mpya, weka sehemu za nje kurudi kwenye nafasi zao. Hakikisha umefunga screws vizuri. Hatua ya nane, fanya majaribio. Zima na uzindua Thermomix TM6 yako ili uhakikishe kuwa mfumo mpya wa kufunga unafanya kazi ipasavyo. Angalia ikiwa kuna sauti au matatizo mengine yanayotokea wakati wa kutumia kifaa chako. Kumbuka, ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna kampuni nyingi zinazotoa huduma hizo nchini. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuchagua huduma zinazokidhi mahitaji yako. Kumbuka, kuzingatia miongozo ya kiufundi ni muhimu ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa kifaa chako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.